Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Ombeni Sefue amesema Rais Magufuli amefikia uamuzi huo baada ya kuitisha kikao cha wataalamu kutoka wizara na taasisi mbalimbali za serikali ambazo zinahusika katika utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kisasa, yaani standard gauge.
Anasema kama mnavyojua, ujenzi wa reli ya kati ni moja ya miradi mikubwa sana ya kimkakati ambayo Tanzania itaijenga katika muda unaokuja. Na reli hii ni muhimu sana kwa uchumi wetu na ni muhimu sana kwa uchumi wa nchi jirani ambazo zinatumia bandari yetu ya Dar es Salaam. Kwa hiyo mradi wa ujenzi wa reli ya kati kwa kipimo cha standard gauge kama wanavyosema ni mradi muhimu sana ambao ni wa haraka, lazima ujengwe. Lakini pia lazima ujengwe kwa mujibu wa sheria na taratibu zote zinazohusika including ikiwa ni pamoja na taratibu za manunuzi lazima zizingatiwe kikamilifu. Leo Mheshimiwa Rais alikuwa na kikao na wizara zinazohusika na wataalamu wote wanaohusika kupitia mradi huu kuona tumefikia wapi na kuanzia hapa tunakwenda wapi. Na katika mkutano ule ilibainika wazi kwamba katika jitihada za kuharakisha kukamilisha au kujenga mradi huu kulikuwa na makosa mengi ambayo yamefanyika, na ni makosa ambayo ni ya uvunjifu wa sheria ikiwemo sheria ya manunuzi. Na kwa hiyo baada ya kupewa taarifa zote zinazohusika pamoja na ripoti ya PPRA ambao wamekagua taratibu za manunuzi, Mheshimiwa Rais ameridhika kwamba taratibu hizi zilikiukwa,
Pia Rais Magufuli ameagiza Mamlaka ya Udhibiti wa Manunuzi ya Umma PPRA kuchunguza na kuchukua hatua dhidi ya kampuni za ukandarasi zilizopewa zabuni ya ujenzi huo endapo itathibitika kuwa zimeshiriki katika ukiukwaji wa sheria. Katika hatua nyingine, Balozi Sefue amesema Rais Magufuli amevunja bodi ya Mamlaka ya Reli Tanzania TRL kutokana na kutoridhishwa na jinsi bodi hiyo ilivyoshughulikia ripoti ya uchunguzi wa mchakato wa ununuzi wa mabehewa ya TRL.
na kwa hiyo amechukua maamuzi. Moja ni kwamba uchunguzi uendelee kubainisha wote waliohusika na wamehusika kwa namna gani ili hatua zichukuliwe. Na wakati huo huo amemsimamisha kazi mara moja mtendaji mkuu wa shirika hodhi la reli RAHCO, Engineer Tito, kuanzia leo, na kumtaka kwamba ashirikiane na wanaofanya uchunguzi, kwa sababu naye ushahidi wake ni muhimu sana katika kujua nani alifanya nini na nani anatakiwa kuwajibika kwa kitu gani. Kwa hiyo amemsimamisha kazi kuanzia leo. Lakini taarifa zile pia zimeonyesha kwamba bodi ya RAHCO nayo haikufanya kazi yake vizuri. Kwa sababu baada ya kupata taarifa za awali walitarajiwa wachukue hatua fulani za kurekebisha mambo na kuchukulia hatua waliokosea, lakini bodi ile haikufanya hivyo. Badala yake na yenyewe ikawa kama inatoa utetezi wa aina fulani. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais pia ameamua kuivunja bodi ya RAHCO kuanzia leo, na mchakato wa kuunda bodi mpya utaanza.